Yes, inakuwaje watu wangu, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena pendwa kabisa, mwezi huu wa sita ni siku nyingine ambayo tunatambulisha rasmi kampuni yetu pendwa Sultan Uwezo Entertainment. Sultan Uwezo Entertainment ni nini? Sultan Uwezo Entertainment ni kampuni ambayo inajihusisha na usambazaji wa kazi mbalimbali kwenye digital platform. Niliyesimama hapa kwa majina yangu naitwa Shedrack Gideon Makalobo, kwenye Sultan Uwezo ni ASQ manager, alafu pia ni moja kati ya Borders Director wa hii kampuni ya Sultan Uwezo. Sultan Uwezo ni kampuni ambayo inapelekea kuwashika mikono watu ambao wana uwezo wa kuimba muziki wa aina yote kama gospel na vitu vingine. Pia niliyesimama hapa ni rais wa WEBSolution. WEBSolution na Sultan Uwezo ni kampuni ambazo zinafanya kazi pamoja, yani ni shareholders. So far ipokee kampuni ya Sultan Uwezo Entertainment. Hivyo basi, asante.
Mpaka sasa kampuni ya Sultan Uwezo Entertainment ina wasanii wangapi?
Listi ni ndefu, lakini pia tuna waimbaji wasiopungua wanne ambao wako chini ya Sultan Uwezo Entertainment.
Mtazamaji angependa kujua baadhi yao.
Kwanza kabisa tuko na Ngosha Classic, ameachia nyimbo yake inaitwa Lolo, inapatikana kwenye digital platform zote. Ngosha Classic ni kijana ambaye anaimba mziki wa Afrobeat. Pia ningependa tumshike mkono kwa sababu ni kijana ambaye ana ndoto nyingi sana. Ngosha Classic ameachia kazi yake inaitwa Lolo. Hii kazi hii inasambazwa na Sultan Uwezo Entertainment.
Na Ngosha Classic wengi wanasema kwamba wanashindwa kujua ni Mbongo, jina ni la Kisukuma, lakini melodi zake wengi wanamfananisha na Burna Boy. Wewe ukiwa kama ndio miongoni mwa wasimamizi na wasambazaji wa kazi zake, unamzungumzieje kijana huyu?
Sema watu wengi wanashindwa kutofautisha tunasema nini. Kwa kitu kwenye mziki tunasema kitu kinaitwa fusion. Fusion ni kwamba zile melody tunaenda na soko linataka nini na soko linataka labda mziki fulani. So huwezi kusema eti kwamba eti leo utasema naimba naimba, lakini no, soko linataka nini hivyo.
Katika kupita pita kwangu kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na YM Melody. YM Melody ni nani?
YM Melody ni kijana ambaye anaimba mziki wa Bongo Flava, anaimba mziki wa R&B. Pia YM anakuja nadhani kutokana na details zangu tarehe 14 mwezi wa sita ambao ni kesho, YM anakuja na balaa lingine inaitwa Usiwe Kitonga. Hivyo basi, kwa hiyo YM Melody ni mwimbaji ambaye anaimba mziki wa R&B ikiwa ndani ya Bongo Flava. Usiwe Kitonga itapatikana kesho kwenye digital platform zote ambayo imesambazwa na Sultan Uwezo TV.
Wengi wanasema kwamba wanamfananisha na Diamond Platnumz na mpaka ye mwenyewe anajiita ni mdogo wa Diamond Platnumz. Tunasema kwamba kisanaa na kikazi zaidi, hii itambeba au itamdondosha kwa kutumia nani melody ya mtu mwingine au ni masikio ya watu? Hili likoje?
Everybody knows kwamba kila mtu anajua kwamba kwenye swala la mziki lazima uwe na role model wako. Huwezi fanya kitu bila kuwa na role model. Let me say for me role model wangu S2kizzy. Lakini kwenye swala la mziki yule role model wake ni Diamond Platnumz Nasib. Kwa hiyo sasa the way anavyo sound nini haiwezi kumwangusha, pia itampa nguvu kwa sababu ni role model wake.
Wanasema kwamba Sultan Uwezo Entertainment na WEBSolution kama ulivyosema, haya ni makampuni mama, ni mapacha hawa, wote wako chini ya wamiliki wa moja, ila yamegawanywa kwamba hili moja litashughulika hiki, hili moja litashughulika na hili. Na kwenye mgawanyo huu ni kwamba zaidi WEBSolution inadili zaidi na gospel kwa asilimia kubwa, na Sultan Uwezo Entertainment kwa asilimia kubwa zaidi inadili na Bongo Flava, japo zote zinachanganya, ila kwa kuanza zimeanza hivyo. Tuje kwenye Kampuni ya WEBSOLUTION. Tunamfahamu Neema Kiumba ambaye ni jicho la taifa la Tanzania kwa sasa kwenye upande wa gospel, akiwa ndio anaukimbiza huu mwenge vilivyo. Tukiachana na huyo, mpaka sasa kuna nani mwingine?
I say list ni ndefu. Pia juzi nimemtambulisha dada anaitwa Glory John. Ameimba yale umetenda sitasema mpaka niseme. Nyimbo hiyo inapatikana kwenye digital store zote. Alafu pia ameachia nyimbo inaitwa Nani Kama Yesu, leo saa 6 usiku itapatikana kwenye digital store zote. Anaitwa Glory John, she's wonderful. Anafanya kazi, yani sauti yake the way ukisikiza sound imekaa poa sana. So far tumshike mkono Glory John. Anakuja na nyimbo nyingi kadha wa kadha. Pia hapo katikati tuliachia nyimbo ya Clever Mwinuka, nyimbo yake inaitwa Mshangao, inapatikana kwenye digital platform zote. So for the first time leo ndo nipata nafasi ya kufanya interview kwenye channel ya Sultani Uwezo TV. So lazima nitoe madini yote, sio kwamba najimezea minyama, hapana, ni wasaa kabisa ambao wa kusema kwamba yes, hawa vijana tuwashike mkono, mashabiki wote wanaoipenda WEBSOLUTION, wanaoipenda Sultani Uwezo, tuwashike mkono vijana. Vijana wanafanya kazi, wanapambana, wanaimba nyimbo nzuri hivyo.
Waite na wale wengine ambao wanatamani kufanya kazi, maana naambiwa kwamba muda sio mrefu simu yako iliita, imeita kutoka mkoa wa Njombe kwamba kuna msanii anataka nani kuingia kwenye hizi kampuni. Waite na wengine wafanye nini ili kukupata wewe au kuipata nani, kupata mawasiliano ya hizi kampuni mbili.
So far nitataka nitaje namba za WhatsApp kwa sababu nikisema ukinipigia simu kuna muda nakuwa niko busy kidogo na baadhi ya mavikao mengi sana, si unajua issue ni vikao vya borders director tofauti tofauti. Lakini pia WhatsApp tunapatikana kama 0743 20 41 94, narudia 0743 20 41 94. Pia unaweza ukanitafuta 0746 63 11 30, hiyo ni WhatsApp only. So pia unaweza ukanitafuta kupitia page zetu zote. Ukinitafuta mimi, ukitafuta kampuni nyingine ya Sultani Uwezo ni Sultani Uwezo TV au Sultani Uwezo TZ Instagram. Pia unaweza ukaacha message yako pale, pia ukatafuta kampuni ya WEBSOLUTION underscore TZ, hivyo unaweza ukaacha message yako pale. Pia personal details ni Shetizi Blog, hivyo ukinicheck mimi tutakaa na borders director wa kampuni zote mbili tujue tunafanyaje. Alafu pia kitu kingine, mikataba yetu ni rafiki, tunafanya kazi kwa uaminifu 24.7. Tutafuta hizo details utajibiwa.
Sultani Uwezo wana slogan yao, wanasema hii
Ni yetu kabisa.
Nikutakie siku njema.
Asante sana baba.